Sasa tafiti zilizofanyika hivi karibuni na kuwa published kwenye vyombo mbalimbali ikiwemo jarida la Lancet, ukijumlisha vifo vya hayo magonjwa matatu duniani kote, alafu kaja kulinganisha na vifo vinavyosababishwa na usugu wa vimelea vya magonjwa dhidi ya dawa UVIDA, UVIDA inaongoza. Alafu sasa shida iliyopo, UVIDA haina dalili. Huwezi kusema huyu dada ana UVIDA kama utakavyoweza kumuona mwenye dalili za malaria. Kwa hiyo sasa hivi tunasema hiyo AMR is a silent pandemic. Pandemic ni janga la kidunia. Kwa hiyo UVIDA sasa hivi tunavyoongea ni janga la kidunia. Alafu duniani kote, najua nyinyi ni waandishi wa habari, mnafuatilia vyombo mbalimbali vya habari. Siku za hivi karibuni, kwa umri wa kila mmoja, sasa kama kuna mtu ambaye sikia kuna dawa imegunduliwa duniani sasa hivi. Kwa hiyo dawa hakuna zinazogundulika, lakini zilizopo zinazidi kuendelea kuwa sugu, hazitibu magonjwa. Kinachotokea ni nini? Watu sasa hivi tunatumia muda mrefu hospitali, kwa sababu kama ilitakiwa utumie dawa siku 3 wewe umesharuhusiwa, sasa hivi hiyo nafasi hatupati. Utakaa mwezi kwa tatizo ambayo ilitakiwa ukae hospitali siku 3. Wewe mwenyewe huzalishi. Lakini tunafahamu, mimi nikiumwa mke wangu atakuja hospitali, ndugu wengine watakuja kunitizama, kunihudumia. Kwa kuna watu kadhaa hawatakuwepo tena kwenye shughuli za uzalishaji. Kwa hiyo tukisema tuangalie masuala ya kiuchumi ya UVIDA, na lenyewe hilo ni sehemu nyingine ambayo kwenye huu muda tulionao hapa hatutaweza kulikamilisha. Lakini mpate tu picha kwamba UVIDA una madhara ya kiafya, una madhara ya kiuchumi, una madhara ya kimazingira, una madhara tena sasa hivi na mambo ya mabadiliko ya tabia nchi na yenyewe yanachangia kwenye wale vimelea mara nyingine kujenga usugu katika hali ya asili bila kuzingatia vile vyanzo ambavyo nimevitaja hapo awali. Kwa hiyo UVIDA ni changamoto kubwa sana duniani. Sasa sisi shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa kwa kuungana na shirika la afya duniani, shirika linalohusika na afya ya wanyama pamoja na shirika la mazingira ile UNEP, tumeungana. Katika kuungana, kila mmoja akaeleza consensus zake kwamba sawa, afya wanalalamika, wanasema changamoto zingine zinatokana kwenye mifugo. Namna gani tutazungumza. Watu wa mazingira nao wanalalamika, wanasema nyewe hospitalini dawa zikiexpire mnatupa tu ovyo, zinaingia kwenye mazingira, kishaingia kwenye mazingira, mvua zikinyesha inaosha zile dawa, zinapelekwa kwenye bahari, kwenye maziwa, kwenye mito. Samaki wanachukua zile dawa katika hali ya kawaida ya kuishi, alafu wewe unaenda unakula samaki. Yule samaki ana dawa ambayo ilitupwa mahali fulani kwenda kwenye mazingira. Hiyo ni njia nyingine ambayo inachangia. Lakini sasa tuje kwenye njia kubwa sana inayochangia kwa upande, tuongelee sekta yetu sasa ya mifugo. Kwenye mifugo kuna shida kwamba watu sasa hivi wanatibu mifugo yao wenyewe pale nyumbani bila hata kupata ushauri wa wataalamu. Sasa zile dawa kuna namna mbalimbali ya kuzitumia. Zingine anakwambia utumie kwa kunywa, umnyweshe mfugo wako, iwe ni kuku iwe ni ng'ombe. Nafikiri mnafahamu, unawekea dawa unaweka kwenye maji, mfugo wanakunywa. Wengine wanakwambia unadunga sindano. Sasa kwenye sindano kuna sindano unaweza ukadunga moja kwa moja kwenye msuli, unaweka sindano namna hii inapitiliza kwenye msuli, unaweka ile dawa kwa dozi iliyoelekezwa, ikawa umefanya matibabu ndivyo sivyo, ambayo ndivyo inavyotakiwa. Nyingine unaweka chini ya ngozi, dozi tu uweki hivi kidogo tu kwenye ngozi, unapiga ile dawa yako inafanya kazi. Kuna dawa zingine unaweka kwenye mishipa ya damu, unaweka kabisa kwenye mshipa wa damu, hapo hapo inaingia kwenye mzunguko wa damu, inakuwa ndivyo inavyotakiwa kutolewa. Sasa wafugaji wengi hawapati ushauri wa wataalamu, anaenda tu mwenyewe kwenye duka la dawa, anachukua ile dawa, anadunga, anampa mfugo wake. Sasa kwa sababu sio mtaalamu, anatumia ile dawa. Kwanza mara nyingine dawa inakuwa sio sahihi. Jana angalia tu dalili, anasema mfugo wangu ulikuwa na dalili hizi, basi cha kufanya ngoja niweze kununua dawa, kwa sababu kipindi cha nyuma nilitumia dawa hii mfugo wangu ukawa umepona. Kwa hivyo wanatumia dawa hizo kiholela. Kwa hiyo mwisho wa siku zile dawa hazifanyi kazi. Hazifanyi kazi ipasavyo. Kwa hiyo mifugo watachelewa kupona na mara nyingine hata hufa. Sasa akishakufa yule mfugo, ni maeneo machache sana ambayo hawatumii mizoga. Tafiti nyingi sisi tunafanya sehemu za wafugaji, ikishakufa yule mfugo, iwe ni mbuzi iwe ni ng'ombe, tena magonjwa mengine wanakufa akiwa bado ni wanene, wana afya nzuri. Mtu anasema hawezi kutupa, Anaamua kutumia ile kama kitoweo. Sasa kwa kufanya hivyo anatumia na ile dawa. Dawa za mifugo zote wanaonyesha ule muda wa mpito, wanaita withdrawal period, kwamba mfugo utakaotumia dawa hii, basi mazao yanayotokana na mfugo huyu yasitumike kwa siku 3, kwa siku 4, au kwa masaa au kwa kipindi fulani, lazima yaonyeshe pale. Sasa wafugaji walio wengi hawazingatii hili. Sasa siri nyingine ambayo imejificha, asilimia karibu 70 mpaka 75 ya dawa zinazotibu mifugo, asilimia 75 ya dawa za mifugo ndio hizo hizo tunazotumia binadamu. Sasa kwa sababu hatuzingatii ule utaratibu ule wa kipindi cha mpito, binadamu tunakula sana dawa wakati hatuzihitaji kupitia mazao hayo ya mifugo, iwe ni maziwa, iwe ni mayai, au iwe ni nyama, au iwe ni kitu kingine. Na hivyo hivyo kwenye mimea, kwa sababu mimea pia inatumia vile viuatilifu. Kuna viuatilifu ambavyo vina viambata vya hizi antibiotic. Kwa hivyo ukitumia hivyo viuatilifu, si ni kwenye nyanya, ni kwenye chakula, ni kwenye mboga mboga, kwenye nini, kwa sababu ya hiyo kuto kuzingatia kwamba labda isafishwe au itumike baada ya muda fulani, watu wanakula zile dawa bila kuzingatia hayo na tena bila kujua, na changamoto zake ni kubwa kama tulivyosema. Mtakumbuka hiyo kwamba vifo vingi vinatokana na huo usugu. Kwa hiyo na kwa sababu usugu wenyewe hauna dalili, ndio maana tunasema hili janga ni janga linalokuja ambalo liko kimya kimya.